Maisha hayakuwa hivi kwa Dalan Ruki. Ana umri wa miaka 42 sasa na ni majuzi tu ameweza kucheza, kucheka na kupokelewa vyema na wenzake. Utotoni mwake aliishi kwa upweke na maisha yake yalitishiwa kutokana na jinsi alivyozaliwa.
Mimi nilizaliwa Hunda kwa Kiswahili. Wajua, mtoto ambaye ana sehemu mbili. Hasa hii ilikuwa ni shida kati yangu na watoto wenzangu, kwa sababu wengine hao hawakuwa wananiona kama mwenye anafanana nao. Walijaribu sana kunitenga. Wasichana, nikienda kwa wasichana wananifukuza, wewe nenda kwa waume. Nikienda kwa vijana wanaume wanasema wananifukuza, nenda kwa wasichana wenzenu.
Mamake ndiye aliyemsaidia kwa kumficha alipozaliwa. Katika utamaduni wa Waluo, watoto huntha walionekana kama laana katika jamii na waliuawa punde baada ya kuzaliwa. Ndio maana mamake Dalan alificha jinsia ya mwanawe.
Mimi pia nilipofunguka macho nikapata mama yangu tayari ashanitambua kama mtoto kijana mwanaume. Mimi pia nikaanza kujitambulisha hivyo. Wakati sasa wangu wa kubalehe, hapo ndipo ndo nikaanza kuona changamoto sana, kwa sababu siku zangu za hedhi nikaanza kuziona.
Ili kumsaidia mwanawe aishi kama kawaida, mamake Dalan alimpeleka hospitalini ambapo alipewa dawa za kupunguza uke wake na kumwongezea nguvu za kiume. Lakini alipofika umri wa miaka 35, Dalan aliamua kutangaza hadharani jinsia yake. Sasa watu kama yeye wamejitokeza kote nchini kutetea haki zao. Wanataka serikali watambue na iwape ulinzi.
Sheria yenye inapatiana cheti za kuzaliwa na vifo, ile sheria ndio tatizo. Kwa nini? Manake kila binadamu akizaliwa lazima mambo yake yaandikwe pale, majina, jinsia yake kadhalika. Kwa hivyo kama tunaangalia ile sheria inajua tu mwanamme mwanamke, haijui mtu mwingine mbali na hiyo. Kwa hivyo ile ningesema ile sheria lazima tuiangalie, tuichunguze, mwishowe tuseme tutaifanyia nini ndio iweze kuwapokea hawa wa.
Hali hii huweza kusababisha maafa ya watoto wanaozaliwa nayo. Gharama ya matibabu nayo iko juu. Hospitali hii ya Kijabe ambayo iko nje ya mji wa Nairobi ni mojawapo ya vituo vya afya vichache sana humu nchini ambavyo vina weledi ambao wamesomea masuala ya watoto wanaozaliwa na jinsia mbili. Wanasema kwamba kwa muda wa miaka 9 wamewahudumia watoto na pia watu wazima takriban 100.
Kutibu haswa kinachoendelea na mtoto. So inaweza kuwa upasuaji ama inaweza kukuwa madawa. Ndio.
Tukirejea magharibi ya Kenya, Dalan ameweza kupambana na unyanyapaa. Ameanzisha kanisa lake na kupata jamii kubwa ambayo inamkubali alivyo na kumpenda. Anatumai kwa kupaza sauti yake, wengine waliozaliwa kama yeye wataweza kuishi bila wasiwasi. Anne Soy, BBC, Ndhiwa.